Wazee, nimekuja. Kwa jina naitwa Hemedi Kombo Omar. Ni mwalimu wa skuli ya Kinyasini. Ni mwalimu wake huyu Kisusu. Mweneno. Huyu Mweneno alikuwa ni mwanafunzi nzuri sana. Hodari, mpole, lakini ana takriban miezi miwili hahudhurii skuli. Sijui kuna tatizo gani. Kwa hiyo mmekuja kibinadamu kuja kumwangalia, pengine anaumwa, nijue tatizo ni nini.
Haji skuli.
Haji skuli.
Mwalimu, mimi sina habari yoyote ya mtoto huyu. Wala sijapata taarifa kama huyu mtoto ni mgonjwa. Na hivi nikwambiavyo, najua yu skuli, maana nishauliza hapa, nauliza yu wapi, naambiwa yu skuli. Lakini kwa hili tumuulize huyu mamaye, kwa sababu mie ni baba nilienzaa, lakini na huyu mamaye na ndiye nileziwe, si wa kunzaa, lakini huyu ndiye mamaye, kwa sababu mimi nikitoka asubuhi alfajiri msuwaki mpaka msuwaki ndio narudi tena hapa. Mimi nitakajua ya nyumbani. Bi Halima, habari aliyokuja nayo mwalimu hiyo, wewe ndiye uyajuaye masuala ya Kisusu. Huyu mtoto skuli enda au ana tatizo gani?
Mimi najua yuenda skuli kwa sababu nantoa hapa vasare achukua nkoba mabuku akanyosha njia skuli. Ina maana hafiki kwa skuli?
Na hilo ndo tatizo lenu wazee. Kwa sababu ukintoa mtoto kwenda skuli, munaona kama nyie jukumu lenu limemaliza. Hali ya kuwa inataka mtoto akitoka umfuatilie. Akirudi uangalie japo mabuku yake leo kaandika. Isitoshe hata mkiitwa kwenye vikao hamuhudhurii. Halafu matokeo yake ndo kama hayo. Tunakuja walimu tunalalamika, watoto wenu hawafiki mashuleni.
Mwalimu, hatukatai, lakini majukumu yatafautiana. Haitakuwa mimi nikiondoka mtoto hajanka, mkirudi kanlala. Nitaka kwenda saa ngapi mie skuli usiku haisomwi, labda ya masomo ya kisasa tuition. Wasikia? Lakini ingekuwa napata nafasi na mimi nkalifuatilia swala hilo, ningekwenda. Ndio nikasema tumuulize huyu mamaye, kwa sababu yule mtoto akirudi skuli, akiondoka hapa, aondoka mikononi mwa huyu, na akirudi arudia mikononi mwa huyu mamaye.
Hodi hodi hodi.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za hapa?
Salam.
Jamani, mimi kamata mwenenu anibia kuku wangu.
Haiba kuku.
Mwizi wa kuku huyo. Kanibia kuku wangu na mimi nasema sikubali mpaka leo anipeleke kwao.
La haula wala quwwata illa billah.
Muyaona matatizo hayo?
We kunaanza lini tabia hii ya kuiba kuku we? Ilikuwaje ukaiba kukungwa? Baba, mwanangu mimi najikamua taka na damu. Umasikini wangu wote. Kwa kuwa nini? Usipate dhiki huko endako, kwa sababu najua mchana ni mkubwa. Mie umri huu nilio nao sijaiba hapo kitu cha mtu. Cha mtu mie nakiona mavi. Wewe ndaiba kuku wa watu, wanitia aibu. Kunaanza lini tabia hii? Ilikuwaje ukaiba kukungwa?
Baba, mimi nataka nikwambie ukweli.
Haya, Bi Halima.
Naam.
Mke wangu mimi natoka. Kushakuja. Lakini natoka tu mupe kama asubuhi. Kwa hii pesa mwekee Kisusu hii ya skuli, na hii hapa mtafanya maarifa ya dagaa nikipita.
Haya.
Mimi tutaonana usiku.
Lakini ndo kama hivyo, kijio ni ugali vipi wewe?
Nishauona huo ni ugali. Nyinyi mkishapika kula na watoto. Mimi msiniekee kwa sababu wanijua metime ndulizo.
Narudi usiku dhiki. Na ntani nikirudi huo shavaa koti. Halafu wanijua mimi kwa ugali nikiula usiku wanikojoza vibaya ndani silali.
Kwa kuwa pia hivyo hutaki. Ndio sababu yote ukasema kukojoza.
Ah, na utaka tena nakumbuka ile shilingi 10,000 nipa.
Haya nini naye kushasema hii ya dagaa.
Nipa nishakumbuka ngonda yumo ndani.
Ng'onda huyo heshi tu. Ng'onda huyo toka juzi aliwa na mihogo na masheli atakabakia tu.
Ah. Haya basi ikiwa limpita dagaa mtanunua, hele pita mutakamua na chungwa mule na watoto siku leo ipite.
Na yo kenda huko kulikutia dagaa itabidi mume wangu chukue hakiba. Kwa sababu si hapa dagaa hatuna hakika kulipata.
Itakuwa dagaa mara mbili hilo. Nyewe mshanunua dagaa huku na mimi kule ninunue dagaa nje nalo.
Hatuna hakika wa kupitishwa na dagaa.
Haya.
Sasa wewe zalikutia kwa manjiani.
Haya, tachukua. Basi tutaona usiku mie.
Haya. Lakini ujue kurudi mapema. Kwa sababu ndio ukenda pahali hujui rudi wewe. Inyeshayo yote ya kutosa mwilini. Balahi. Tume yule. Akishatoka yeye ndo kashatoka. Huyo akishakupa kichogo mpaka usiku.
Mama, taka pesa ya skuli.
Mie baba hajaniachia pesa.
Kama hajaacha pesa nataka kwenda vipi mie? Hata shimia hajaeka.
Wacha shilingi 100, ile 50 mie hajaniekea.
Hama kwenda someka kwa njaa.
Kama unsomaji nenda zako kasome. Humsomaji kakitako hapa utapata kunisaidia kazi zangu, ikisha utapata kuzurura mitaani. Mtizame vile. Uso mbaya, pesa pesa, nenda huko.
We mtoto we. We, mwache kuku wangu huyo. Mwizi huyo. We mtoto mwizi wa kuku wangu huyo. Kuku wangu huyo. Kuku wangu mwache. Kuku wangu huyo.
Amesamehe.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Haya.
Amesamehe. Msamehe ame.
Mimi sikusamehe. Twende kwenu. Twende kwenu.
Amesamehe.
Ah. Halima we. Masikini una jina zuri lakini hana maana. Halima. Wanifedhehia mwanangu. Kwa kuwa si damu huyo. Huyu kana kutana na mtu muungwana. Angekutana na nkorofi huyu. Angemfanya vipi wajua? Wataka niulie mwanangu bure? Siku gani niliondoka hapa mimi kawa sija kuachia pesa nikakwambia mwakie kisusu? Siku gani? Najikamua taka na damu. Leo nifanye mwanangu hivi? Kwa kuwa nini si wako? Ah! Bwana wangu, mimi nitaka nikuombe radhi. Unisamehe sana. Huyu mimi mwanangu. Na jambo akilifanya huyu huwa ni sawa sawa na nilifanya mie. Na huyu si mwizi. Wizi mie na huyu. Kwa hivi nakushukuru sana kwa kitendo ulichokifanya. Kumchukua huyu mtoto kwa busara ukaja naye hapa tukayazungumza mpaka akafikia hapa. Mwenyezi Mungu akulipe kheri inshallah. Mwalimu, nawe pia nakushukuru kwa upandeo, kwa sababu Mungu kukushunga shunga hata ukaja hapa leo, ukaja ukayaona haya yaliyopo hapa.
Naam.
Ni fedheha kwangu hii. Lakini sasa tusaidie lianeni, tusiachane mkono.
Inshallah, lakini inatakiwa kidogo mzee, sisi tu wanaume. Najua kama walezi ni wanawake, sisi pirika zetu ni za huku huku, lakini inavyotakiwa tuwazingatie wenetu. Tukija tujue wenetu wamelalaje, wameshindaje. Sisi tunaingia kama panya, tunatoka kama panya. Hivyo sivyo, matokeo yake ndo kama hayo. Watoto wote watakuwa wizi.
Nataka baba, lakini hali ni ngumu. Nataka na tutajitahidi inshallah. Kisusu, mpe kuku wewe. Mpe kuku wewe, kwani wako huyo?